Yago, mama umeacha aje?
Eh. Mama wako poa, nimetoka hadi alikuwa ameenda kutembelea shangazi kule ng'ambo.
Aha, aha. Sasa nakuuliza, ni yule msichana wapo hivyo juu kulikuwanga na mlima hapo tulikuwa tunachezanga na yeye.
Eh. Eh. Mm.
Ako kweli?
Huyu si alioleka.
Alioleka wapi?
Alioleka kwa kina Ben.
Alafu
Sasa vile alioleka huko mimi sijui alifanyana aje, akarudi kwao, ako na watoto tu hapo kwao.
ai, sasa huyu ataoleka kwa na wangapi?
Eh, mi hata mi sijui.
We, na kwani baba Brian amerudi mapema aje? Haki na kumbe leo ni Saturday. Eh, baba Brian. Leo si umekuja mapema.
Baba Brian ilikuwa weekend.
Ah, kweli leo ni Saturday. Karibu.
Na napata foreman alikuwa ananipigia simu tena.
Anasema, si umekuja kwa nyumba ama ukuambia?
Huyu foreman pia siku hizi anasumbua watu.
Oh, lakini si amejua tu umekuja.
Eh, Mama Brian. Mama Brian, kwani ulikuwa na mgeni niwezi niambia?
Ha? Huyu ni sistangu.
Eh, na
Si nilikwambianga tumezaliwa wawili, mimi ndio mkubwa, yeye ndio last born. Alafu sasa kijana.
ndio hata amazing. You are so beautiful.
Sisi ni kama tu mimi baba Brayo.
Na hapo nyumbani kuja kwetu naona mlikuwa na warembo warembo.
Eh, ai sote, hata mamangu. Eh, anakuanga tu hivyo.
Eh, sure. Eh.
Eh,
Na by the way naitwa nani?
Mi naitwa Fatuma.
Mimi ndio sasa Baba Brian mwenye nasikianga sasa niko maisha huko Nairobi mshako ni kama tulifukuzwa.
haki ni ukweli na ni ukweli.
Oh, wewe ndio shemeji?
Mimi ndio sasa shemeji in law.
Eh, huyo ndio shemeji yako.
Mm.
Eh, na by the way na ako mrembo.
Si ni kama tu mimi baba Brayo.
Eh.
Eh, tunafanananga na mamangu baje.
Eh.
Si, haki ni karembo.
Ni karembo.
Kama tu mimi, ni kama tu mimi baba Brayo. Tunaonanga venye mimi pia nakuanga mrembo.
Karembo by the way. Na by the way ni mrembo.
Kama tu mimi. Sina kwambia tu kama mimi.
Eh.
Tunafanananga na mamangu.
Eh.
Eh.
Hii maisha. Je, Nairobi sasa.
Mm.
Eh.
Sasa baba Brayo.
Hii maisha yenyewe. Hii maisha. Ni mrembo.
Ai, baba Brayo.
Eh?
Kwani unafanya?
Ah, alikuwa nataka kumwambia vile ni mrembo.
Baba Brayo. Naweza mwambia ni mrembo aje?
Sikuwa nataka kumwambia vile ni mrembo kwani.
Sasa mrembo mpaka umguse masikio ama mshike mkono. Kwani huwezi mwambia uko ni mrembo ukiwa uko kando?
Si mtu namkuzangi hivi nimwambie ni mrembo.
Ai, hapana baba Brayo. Wewe umemshika, umemkaribia, unataka kumchuu.
Kwani nimefanya nini mbaya sasa? So umuulize mwenyewe akwambie.
Amekufanyia nini?
Wewe ulizo mzee wako wewe mwenyewe.
Baba Brayo.
Wewe sema kwa kitu kwa ataku.
Hebu elezana.
Wewe ndo nani ameshika mwenzake?
Si mimi nilikuwa namsalimia ni wapi nimeona.
Ulikuwa unamsalimia mpaka kwa masikio?
Elezana chenye uko unafanya.
Eh?
Unamuulizia mpaka kwa masikio?
Kwani mkitaka kuwa warembo kwani mtaka kuwa appreciated mbona?
Hapana, kwani una appreciate na mkono ama na uso?
Sina appreciate si ni ana kitu mzuri na kuguswa.
Asikii sauti yako, asikii sauti yako.
Si sauti unajua sasa unajua sauti haiwezi sikika bila kugusa mtu.
Ulikuja ukamwambia ni mrembo, mpaka ukamkaribia ukamshika.
You must touch something before you talk bwana.
Oh, sasa unamsauti tamu singi ukitoko, mpaka umkaribie?
Sasa nitajuaje ni kitu mrembo kama
Hapana baba, wewe ulijuaje mimi kama ni mrembo?
you must touch something, eh?
Ulijuaje kama mimi niko mrembo?
Tunapenda zile vitu ziko touchable like this one.
Sasa unamtaji tena nikiwa hapa, baba Brayo.
Mrembo.
Imagine nikiwa ona live na macho yangu mawili unamshika sistangu, baba Brayo.
Sasa ni tu ni sister yako ndio, lakini ni mrembo.
Lakini kwa nini unamshika nikiona? Hata si hiyo mambo ungefanyia tu na yeye huko nje kuliko hata kumshika nikiona.
Inakuwa na touch kitu ndio ujue uzuri wake.
Hapana baba Brayo. Sasa mimi ulinitouch ndio mutouch.
Si nikikupata nikushika hivi nikakwambia just rotate.
Hapana, huyu ni sistangu, hii ni damu moja. Kwa nini unamshika? Eh?
Haikuwa
Yeye na mimi hakuna different.
kwa nia mbaya.
Hapana, ni nia mbaya, unamshika mpaka mapaja yake.
Ati nimekushika mapaja.
Wewe eleza tu.
Eh, unarudi unambusu. Kwa nini?
Kwani unataka kujifanya uja hakuna cha
Nimekushika.
Baba Brayo.
umefanya?
Mimi sijafanya anything.
Hujafanya anything na nimeona. Kwa hivyo mimi nawadanganya. Nawadanganya mimi.
I've did something. Oh, no, nothing.
Baba Brayo, sijaona.
I've done nothing.
Sijaona. Eh?
Kwani sisi ni kipofu?
Wewe hujaona?
Eh, mimi ni kipofu.
Ni kipofu.
Eh?
Ni kama sasa ameona vitu zake sasa.
Baba Brayo, Baba Brayo. Baba Brayo, umefanyia nini sistangu?
Fanya hivi sasa.
Eh.
Eh? Penye imefika na sasa ni kama mnaniletea mambo na pressure.
Hapana, si kuleta mambo na hapana.
Mnaniletea pressure.
Wewe ndio hauna heshima. Unaweza shika aje sistangu na unalala na sister yake?
Kwani nimemshika, kwani nimelala naye?
Hapana, umemshika.
Nilikuwa na appreciate.
Tena unamgusa mapaja, eh?
Nilikuwa na appreciate.
Unashikashika mapaja.
Yeah, it was
Haya, umesikia aje? Yake na yangu ni ipi ngumu?
just appreciation.
Hapana baba Brayo, hapana.
It was Just appreciation.
Hiyo mchezo mimi sitaki.
And I was just wanted to confirm whether it's good or
Hapana, wewe na dhuru zako za kizungu nimekwambia hiyo mchezo sitaki. Huyu ni sistangu. Unaweza mshikashika aje nikiwa hapa? Ah, Brayo. Alafu unaimba. Akisi uko na madharau mwanaume.
Madharau gani sasa?
Unaimba nini? Na naongea.
Aje sasa.
Unaongea, unashika aje sistangu?
Lakini siongee tu kweli.
Wewe acha kuniangalia na unajua umekosa.
Ama juu umeona yeye ni kienyeji?
Nimekosa nini?
Hasa kama ni hivyo, kama mimi niko hapa unafanya hivyo na kama mimi
Sasa fanya hivi eh.
Eh.
siko,
Kama sasa mko hivyo, toa sister yako aende, tubaki wawili.
Hapana, wewe ndio uko na makosa, ndio unapaswa uende.
Tubaki wawili.
Hapana, wawili aje? Hata mimi siwezi baki na wewe. Si umenishikia sistangu? Ila kumaanisha ingekuwa siko karibu pia ungemshikashika sana.
Tubaki wawili. Just take your sister, take him outside and
usiniguze.
Hapana, wewe ndio unapaswa uende outside.
go.
Umekuja umetupata tunapiga story, unashikashika sistangu.
Hamwezi kuja mnaniletea mnanichampsati nikiwa kwangu.
Kwa nini? Baba Brayo. Baba Brayo.
Mnanichampsati nikiwa kwangu.
Aki si mambo yako ni ngumu siku hizi wewe mtoto.
Aje sasa. Tena andi mtoto.
Hapana, kwani
Mtoto.
kwa nini una slap?
Nini
Hebu slap.
Juu ni sister yako.
Ni slap.
Juu ni sister yako.
Unataka kuni slap? Slap Baba Brayo, ni slap. Ni slap sasa.
I will call you.
Slap.
I will call you.
Shavu ndio hili.
I will call you.
Slap.
Eh, hebu amka.
Unataka kuni slap?
Niende wapi?
Ni slap.
Urudi kwenu.
Aendi mahali.
Niende wapi? Nione.
Hapa ni kwangu, aendi.
Hakuna kwa mimi naenda.
Aendi, usiende sisi. Keti hapo. Anatuletea madharau kwa nyumba na anasema uende, usiende. Ukitaka wewe beba virago zako toka uende. Lakini haendi mahali popote. Ako hapa ni kwangu. Sawa?
Na ninyi ndio mte.
Nini? Hatuendi. Hatuendi. Kwa nyumba yangu. Unafukuza sistangu. Nani ako na makosa?
Dunia ina mambo.
Iko na mambo kwako, kama imekuchomekea kwako, kwetu iko sawa.
Mwendo mwendo ngamia.
Baba Brayo. Ndio maana umetoka kazi mapema hivyo umejileta hapa ati dunia ina mambo.
Dunia ina mambo.
Kwako
Mimi naimba.
unaimba nini?
Si dunia iko na mambo.
Umekuwa mama wa kwaya? Baba Brayo. Kwanga na heshima saa zingine na uniheshimingi kwanza.
Semeji. Semeji hawa.
Acha kuniangalia kwa miwani na ukora yako.
Ukora kwani
Acha kuniangalia hivyo. Uko na tabia mbaya. Hii mpaka nitaenda niambie mama nyumbani.
eta
Kumbe ndio maana sister yangu anashinda amekonda hapa juu, kumbe uko na tabia mbaya.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, imagine sis.
tabia mbaya gani?
Huyu mtu hata usiku anarudingi kwa hii nyumba.
Wewe enda huko.
Na sijuangi anatokanga wapi. Hata leo nashangaa kwa nini amekuja mapema. Kumbe alikuwa ameleta mambo ya ushetani kwa hii nyumba. Hiyo mala yako umetoa nje ukaleta kwa nyumba yangu.
Kwani kufanya appreciation ni usijasi
Ah, police station unachumu sistangu.
nimemchuna.
Eh, na ukamshikashika mapaja.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia hivi.
Hapana, tena unanionyesha Baba Brayo. Uko na madharau.
Hebu kaa hapa.